Mkitoka hapa nyie mna mashoga huko, si ndio mwalimu? Utamkuta shoga yako hana maadili, na nyie mnapenda mwe na mashoga eh? Unamkuta shoga hana maadili, unamfuata shoga yako, halafu siku ya Kiyama unakuja sema laitani, ole wangu, lam atakhidh fulanan khalila. Kwa nini nilimfanya huyu akawa ndo rafiki yangu? Nilikuwa nikivaa shungi, nikivaa hijab, nikistiri mwili wangu, akanambia ya nini unajitia joto? Hebu vua hayo, twende kwenye mishemishe zile. Unavua, unaingia kwenye mishemishe za mjini, na kule kuna Iblis, shetani anakuambia njoo huko, anakukumbatia. Mnaingia kwenye kumbi za starehe huku na huku, manake wanasema ndugu yetu Muislamu yule alikuwa bwana, lakini unamuona bwana ana hanja, mara amekuwa anaimba mziki sasa, manake mahadhi yale waliojifunza katika kuisoma Quran, sauti ile nyororo, unasoma Qurani mpaka mashekhe wanainamia chini, halafu ile unaichukua na kwenda kuibadilisha, unaanza kuimba taarab music, unatoka huku unakwenda kule, halafu na kule ndio kuna shetani na senti zinaingia, unaona huku ndio kupata, kumbe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusiwe wa huko na kuwaseni, kwa sababu Allah alishasema tena, bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Maneno mazito sana. Kwa hiyo yasituhadae haya maisha muda mfupi. Kuna watu walikuwa maarufu sana hapa duniani, wakubwa tu, walitajwa kwa majina yao. Leo wapo? Wamekuwa nini? Wamepotea, wamekuwa mchanga. Hata mifupa haipo tena. Walitajwa kwa majina yao makubwa sana, lakini wapo? Hauwezi kujua huko waliko wamekutana.